Katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar, Juma Hassan Reli, amesema bado matumizi ya takwimu Zanzibar yapo chini, huku mtumiaji mkuu wa takwimu rasmi zinazotolewa akibakia kuwa ni serikali kuu. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika, ofisa mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini amesema ushiriki wa kila mdau kwa nafasi yake katika utoaji wa utumiaji wa takwimu rasmi ni njia pekee ya kufikia maendeleo tuliyojipangia. Amesema wadau wengi wakiwemo sekta binafsi na taasisi nyingine bado hawajaweza kuzitumia takwimu ipasavyo katika shughuli zao za kila siku za kuitumikia jamii na kuiletea nchi maendeleo endelevu.
Hivyo kila mwananchi anapaswa kushiriki kwenye juhudi za kukusanya takwimu, si peke yake ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambaye anatakiwa afanye kazi hii, lakini sote kama ni wananchi tunapaswa kufanya hivyo.
Mapema mtakwimu mkuu wa serikali Mayasa Mahfudhi Mwinyi amesema licha ya juhudi mbalimbali zinazofanywa na ofisi hiyo, bado kuna changamoto za takwimu zikiwemo kutokuwepo kwa mifumo imara katika taasisi pamoja na uwezo mdogo wa kitaaluma na kutoa takwimu katika taasisi mbalimbali za serikali na binafsi.
Husika kwa lengo la kuifanya takwimu ionekane kuwa ni miongoni mwa nyenzo muhimu inayohitajika katika maisha ya kila siku na hivyo inaweza kutumika mahali popote. Maadhimisho ya Siku ya Takwimu Afrika mwaka huu wa 2018 yamebeba kauli mbiu ya takwimu rasmi zenye ubora wa hali ya juu katika kuhakikisha uwazi, utawala bora na maendeleo jumuishi.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.